Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Sasa baada ya yule ambaye alikuwa waziri wa ulinzi hapa nchini Kenya Fred Matiang'i kuweza kuvamiwa na maafisa wa polisi hapo jana, sasa yule ambaye ni wakili Miguna Miguna ameweza kufunguka na akaweza kufichua furaha yake akisema kwamba amefurahia sana jinsi Matiang'i ameweza kufanyiwa. Kulingana na Miguna Miguna ambaye ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, amesema kwamba amefurahia sana Matiang'i alipovamiwa na maafisa wa polisi nyumbani kwake hapo jana kule Karen. Kulingana na Miguna Miguna anasema kwamba malipo ni hapa duniani. Anasema kwamba yale ambayo Matiang'i aliweza kumfanyia wakati ambapo aliweza kumfurusha kutoka hapa nchini Kenya yamemrudia yeye mwenyewe. Kulingana na wakili Miguna Miguna anasema kwamba hata kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga hafai kuweza kumtetea Matiang'i, akisema kwamba Matiang'i ni mtu ambaye alikuwa amefanya unyama mkubwa hapa nchini Kenya na ambaye aliweza kusababisha Miguna Miguna aweze kufurushwa kutoka hapa Kenya na kuenda kule Canada. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Miguna Miguna ambaye anasema kwamba yeye anafurahia sana Matiang'i anapopata shida hapa ama anapopitia majaribu chungu nzima. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba Miguna Miguna yale ambayo ameongea ni mambo mazuri ama labda ameweza kuharibu? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare naomba uweze kushare, na pia kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.